Na taarifa ya tuzo za ubora, taarifa ya tuzo za ubora za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo bodi ya ligi kupitia kamati yake ya tuzo walitoa hapo jana na tukaona Mwalimu Rashid Taoussi akipiga tuzo yake inakuwa ya pili mfululizo. Jambo limenyoka, jambo limesimama bana. Na taarifa ambayo ilitolewa na bodi ya ligi hapo jana ni kwamba mshambuliaji wa timu ya Tabora United Offen Chikola amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Novemba wa Ligi Kuu ya NBC msimu 2024-25, huku Rashid Taoussi wa Azam FC akichaguliwa kocha bora wa ligi hiyo kwa mwezi huo. Chikola alionyesha kiwango kizuri chenye mwendelezo akiwashinda Jacobson wa Tabora United na Musa Kamara wa Simba alioingia nao fainali katika mchakato wa tuzo za mwezi uliofanywa na kamati ya tuzo za Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Mchezaji huyo alitoa mchango mkubwa kwa timu yake kupata ushindi katika michezo mitatu kati ya minne iliyocheza, ambapo alifunga mabao matatu kwa dakika 351 alizocheza mwezi huo. Tabora United ilizifunga Yanga mabao 3-1, Mashujaa 1-0, KMC 2-0 na ilitoka sare mabao 2-2 na Singida Black Stars, hivyo kujikusanyia alama 10. Kwa upande wa Taoussi aliyeingia fainali katika mchakato huo na Fadlu Davids wa Simba na Hamad Ali wa JKT Tanzania aliyeongoza timu yake kushinda michezo yote mitatu iliyocheza na kupata na kupanda kutoka nafasi ya 4 mwezi Oktoba hadi ya pili. Azamu ilizifunga Singida Black Stars mabao 2-1, Yanga bao 1-0, Kagera Sugar bao 1-0. Pia kamati ya tuzo imemchagua meneja wa uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma Shabani Rajabu kuwa meneja bora wa uwanja wa mwezi Novemba kutokana na kufanya vizuri katika management ya matukio ya michezo pamoja na masuala yanayohusu miundombinu uwanjani. Wakati huo huo, kamati ya tuzo za TFF imemchagua Anwari Jabil wa Mtibwa Sugar kwa mchezaji bora wa Novemba wa ligi wa Jabili anasema hapo, inasema Jabili aingia fainali katika mchakato huo na Naku Kazimoto wa Mbuni na Abdalla Azizi Shahame wa TMA aling'ara akionesha kiwango chenye mwendelezo ikiwa ni pamoja na kufunga mabao 4 katika dakika 136 alizotumia kwenye michezo mitano ambayo Mtibwa ilicheza mwezi huo. Hiyo ni pia kwa upande wa championship. Sawa bana.
Yeah.
Hiyo ndio taarifa ya tuzo
Yeah.
za hivi tuzo ni za TFF, za bodi ya ligi,
Hizi ni za bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Yeah.
ila kamati ni ya TFF.
Yeah, kamati ya TFF.
Mpo wanangu?
Tupo.
Unajua bodi ya ligi ni chombo ambacho ni chombo cha yani ni sehemu ya chombo cha TFF.
Ni sehemu ya TFF, yeah.
Bodi haijitegemei. Kwa hiyo bodi ipo, kamati
Na ndio maana kuna mwingiliano wa kamati. Kuna kamati zingine zinatoka TFF zinafanya maamuzi ya bodi ya ligi, na hata tukumbuke ile kamati ya mwishoni kabisa mwa msimu, zile tuzo ambazo huwa zinatolewa, kamati ya tuzo.
Yes. Ndio zinafanya maamuzi ya bodi. Kamati ya tuzo, yes. Si ndio hawa?
Yes, ni hawa ambao sasa baadaye wanakuja kukuta watu wanataka bodi ya ligi labda ifanye maamuzi yao, lakini TFF wao wanachelewesha yale maamuzi ya bodi ya ligi kwa sababu TFF wanakuwa na mipango yao.
TFF hawacheleweshi, wao ndio wenye chombo chao.
Nasema wao kwa sababu wanakuwa na mipango yao, kwa hiyo labda wana push vitu viendane na ratiba yao, na mwisho wa siku bodi ya ligi wao wanaonekana kwamba wanastahili na wao kuwa sana kamati zao ambazo zitajiendesha kiuhuru.
Hamna sehemu ya bodi kutaka.
Yeah.
Nyinyi mna baba juu ndio anayeamua.
Yeah.
Jambo bwana, tuzo zimekaa hivyo.